Karibuni kwenye kikao chetu. Haya ninayoyazungumza ni kwa mujibu wa kikao ambacho kimetoka kuisha sio muda mrefu juu ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunataka kueleza umma juu ya mambo kadhaa yaliyotokea siku za karibuni, ikiwepo swala la uchaguzi wa serikali ya mitaa ambao sisi kama Chadema tunaamini sio uchaguzi, ni uchafuzi, na mambo yaliyojiri siku ya uchafuzi huo. Jambo la kwanza, kwenye uchafuzi huo Chama cha Mapinduzi kiliweza kutumia mbinu chafu haramu kuhakikisha kwamba kinashinda uchaguzi huo. Jambo la kwanza, kilitumia makada wake, wanachama wao kupiga kura zaidi ya mara moja kwenye vituo tofauti. Tumeona watu walikuwa wanabebwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakipiga kura bila kuwekwa alama yoyote. Hilo la kwanza. Jambo la pili, watendaji pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi wanaendelea kutumika na kuonyesha umma kwamba wao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wa mawakala wetu wa Chadema walitengwa wakati wa zoezi la kupiga kura, hawakushirikishwa wala kuona kwamba je, huyu mtu anayepiga kura ni muhusika au la. Lakini jambo lingine lililojiri kwenye uchafuzi huu wa serikali ya mtaa, wanafunzi chini ya miaka 18 waliruhusiwa kupiga kura kinyume kabisa na taratibu na kanuni za serikali za mitaa. Tuliwakamata wanafunzi kadhaa na walikiri kwamba wamekuja kupiga kura kwa sababu wamepewa maelekezo na watendaji. Lakini jambo lingine ambalo lilijiri kwenye uchafuzi wa serikali za mitaa ni wakurugenzi na watendaji kuendelea kuwapa nafasi waliokuwa wenye viti wa serikali za mitaa kupitia Chama cha Mapinduzi. Waliendelea kuwa na mamlaka muda wote, na sehemu zingine tuliona kabisa wenye viti ambao walikuwa wanaingia kushindana kwa mara nyingine na Chadema waliendelea kutoa maagizo kwenye maeneo ya vituo, jambo kinyume kabisa na utaratibu na kanuni. Lakini jambo lingine lililojiri kwenye uchafuzi wa serikali za mtaa ni pamoja na wagombea wetu wa serikali za mitaa na wajumbe kuzuiwa kwenye vituo vya wapiga kura kuhesabu kura. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, mgombea ana haki ya kushiriki au kuona tukio zima la kuhesabu na kupiga kura, lakini wagombea wetu walizuiwa kwenye vituo na watendaji wakiambiwa wao si wahusika, kinyume kabisa na utaratibu huo. Lakini pia kwa mantiki hii, sisi kama Chadema tunaunga mkono maazimio ya kamati kuu kutowapa ushirikiano hawa wanaojiita wenye viti ambao hawakupigiwa kura halali na wanachama. Hatutawapa ushirikiano wa aina yoyote, kwa sababu na sisi Chadema tuna mfumo wa Chadema Family. Ukijua wewe ni mtoto wa kambo, unatafuta namna ya kuishi. Na tumeshajua Chadema sisi ni watoto wa kambo kupitia serikali ya Mama Samia. Hivyo tutaishi kwa mfumo ambao tutakubaliana kupitia mfumo wetu wa Chadema Family. Jambo lingine limejitokeza hapa. Sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna zoezi la uandikishaji, uboreshaji wa daftari la kudumu. Sisi kama Chadema tunamkataa mkurugenzi wa jiji la Mbeya pamoja na watendaji wake wote kuingia kwenye mchakato huu. Hatuwezi tukapinga uchaguzi wa serikali za mitaa Alafu hao wao waliotudhulumu haki yetu kupitia serikali za mitaa, eti leo tukashirikiane nao kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu. Hiyo Chadema hatutapeleka mawakala kwenye vituo vyote. Kwa jiji la Mbeya tuna vituo 274, hatutapeleka mawakala. Badala yake, kwa kuwa polisi na vyombo vingine vya usalama vinaisaidia CCM wakati wa uchaguzi, basi hao polisi na vyombo vingine wakawe mawakala kwenye vituo hivyo. Na hao wengine baadhi ya walimu ambao wanatumika wameendelea kuisaidia CCM huku pembeni wanakuja kulalamika changamoto zao. Tunasema Chadema hatutapeleka mawakala vituo vyote, wapeleke polisi na wengine. Mwisho kabisa, Chadema bado ni imara. Haina maana kwamba kwa kuwa hatutapeleka mawakala maana yake tunaambia wananchi wasiende kujiandikisha. Tutaendelea kujiandikisha, lakini zoezi zima la kushirikiana na wakurugenzi na watendaji hilo futeni. Chadema tutapoteza muda kuwapeleka hiyo.
Tulipokea barua ama simu Ijumaa, tukawa tumeketi na mkurugenzi, wametoa maagizo kwamba tunatakiwa tupeleke mawakala. Ukija kuangalia siku hizo tupa ni mbili, kwamba kwenye wilaya yangu ya Mbeya vijijini na Mbeya mjini tutafute mawakala kwa muda wa siku mbili. Hapa pana changamoto kidogo. Sasa kikao hiki yapo mambo kadhaa ambacho kimeona, hasa tukirejea kwa namna mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa jinsi ulivyoenda. Kwenye zoezi la uandikishaji yapo mambo kadha wa kadha ambayo tuliyobaini. Jambo la kwanza ambalo tulibaini ni kuongeza kwa majina wakati zoezi linaendelea. Sisi kama Chadema tuliweka mawakala wetu. Baada ya kuweka mawakala wetu, kuna kituo kimoja kiko Pambogo, tulikuta wameongeza wakala. Wakati amekaa pale, mtendaji aliondoka akasema ngoja niende nikapumzike narudi, lakini alivyorudi alirudi na majina 80. Wakati alivyoangalia orodha ambayo aliiacha mara ya kwanza na iliyokuja ikaonekana ni tofauti. Lakini kuna shule ya msingi kule chini nyingine ambayo niliipitia kituo, kuna kituo kiko kule chini kabisa Yela, shule ya msingi Yela, na kwenyewe wakala wa CCM tukuta anasema wamejiandikisha watu 80. Wakala wa Chadema alisema tumeandikisha jana watu 70. Lakini mtendaji mwandikishaji yeye alisema waliandikisha watu 140. Sasa nini manake? Manake wenzetu tayari zoezi wamekwisha fanya. Hilo zoezi limekwisha fanyika. Isipokuwa wanatuita tupeleke mawakala ili mawakala wetu wakanyanyaswe kama walivyokuwa wamenyanyaswa awali. Sasa hii ni mbinu chafu ambayo tumeibaini, na ndio sababu ametupa siku mbili ili tushindwe kutafuta mawakala makini, aidha tushindwe kuweka mawakala vituo vyote. Lakini kwenye uchaguzi uliopita vipo vitu tulivyojifunza. Nikitolea mfano kwenye kata yangu ya Irungu. Kata yangu ya Irungu, nianze na kijiji cha Ngore. Nianze na kitongoji cha Muungano. Kitongoji wapiga kura, nianze kwa kitongoji cha Muungano. Chadema tulikuwa tulipata kura 41. CCM walipata kura 3. Lakini matokeo yaliyokuja kutangazwa ni kwamba Chadema walipata kura 38, wakatupatia kura 38, na CCM wakawa wamejipatia kura 69. Uone ilivyokuwa ajabu. Na wakati waliojiandikisha walikuwa 52.
Kwenye kitongoji hicho. Hata tukienda leo, ukifika eneo la Ngole kitongoji hiki, utabaini kwamba waliokuwa wamejiandikisha ni 52, lakini waliopiga kura ni 102. Lakini si kwamba tulianzia, nimekimbilia kwenye matangazo, lakini kabla ya kutangaza tulianza na Nzumba A. Nzumba A, wakala wetu ambaye alisimamia uandikishaji, tulikuwa na wapiga kura 142. Wakala huyo huyo tulimpeleka kusimamia kituo hicho hicho. Kituo hicho alivyotazama wakala kwenye daftari akakuta kuna wapiga kura 182. Alihoji wakasema hao ndio walioandikishwa. Tulichukua jukumu kumfuata mtendaji wa kijiji, tukaenda mpaka kwa msimamizi wa kituo. Mtendaji wa kijiji akakiri kwamba kweli haya majina yameongezwa na yaliondolewa, na kuna kitongoji kingine wakawa wameongeza wapiga kura 50. Mtendaji wa kijiji alitoa ushirikiano, wakaondoa yale majina. Lakini kasheshe ilikuja kwenye kutangaza mshindi. Ndio matokeo ya ushindi ndio haya. Tulivyoenda kitongoji kingine cha Mwambanga, kitongoji cha Mwambanga Chadema tulipata kura 38, CCM walipata kura 7. Unakuja wakatangaza awali, wakabaki nje wanapiga stori. Wananchi wakati wanaendelea na furaha, wakabandika matokeo chap chap kwamba Chadema tumepata kura 18 na CCM wamepata kura 19.
Inauma sana.
Sasa uone kwamba kama tunakwenda kupeleka mawakala, tunakwenda kucheza mchezo wa makida makida. Takwimu hizi muende mkaangalie wapiga kura wenyewe. Hata ukiondoka leo, ndugu waandishi, mkaenda kwenye kitongoji husika cha Mwambanga mkaangalia wapiga kura walikuwa wangapi na wakazi wenyewe wako wangapi, mtapata majibu. Lakini kwa hiyo jumla waliokuwa wamepiga kura ni 45. Matokeo yaliyokuja ni wapiga kura walikuwa ni 97. Kitongoji hiki hakina hao watu 97. Hakina kabisa. Lakini uone kwamba CCM ni watu wa ajabu na kura zilikuwa zimeshapigwa. Kwenye kijiji hiki cha Ngole. Ngole chini hatukuweka mgombea. CCM walipata kura 75. Lakini wapiga kura walipiga kura watu 95. Yaani hata sehemu ambayo Chadema hakuna, wanaogopa kimvuri, wanaiba hata hewa, hata mshindani hayupo wanaiba. Kwa hiyo uone kwamba tuna serikali ya ajabu. Na haya matamko ambayo mtaalamu wangu anayatamka hapa ndizo sababu kuu ambazo zinatufanya tusipeleke mawakala, kwa sababu tunaona tunacheza ni mchezo. Lakini kuna kitongoji kingine Ngole juu, Chadema tulipata kura 49, walizotupatia wao wakawa wametupatia kura, wakasema tumepata kura 38, wao wakawa wamepata 93, alafu wapiga kura wakaweka 102. Haya ndio mazingaombwe ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunavyo vitongoji vingi. Sasa tumepata funzo wakati tunaendelea na uchaguzi, kuna kitu pia tumejifunza. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya nilitembelea pia kijiji cha Mbonile. Kuna kitongoji kimoja wao kwenye siku ya kupiga kura walikataa kupiga kura, kupigia kwenye chumba cha kupigia kura. Wakasema sisi hatuna imani na wasimamizi wa uchaguzi, hata kama tutaweka mawakala, wakala wetu watawachezea, hatutakubali kupiga kura, labda kura zipigiwe nje. Sasa hiki ndio kitu ambacho Watanzania wajue, wajifunze na ikiwezekana, na ndio sababu Kuna kipengele hapa katibu wangu amesema tunawahimiza watu wakajiandikisha, lakini natangaza rasmi kwamba hatuna imani na tume ya uchaguzi, tukianzia mkurugenzi, watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, na ndio wabaya sana, wanashirikiana kwa kiwango kikubwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo natangaza kutowapa ushirikiano wowote kipindi hiki cha uchaguzi, cha zoezi la uandikishaji. Hatutatoa ushirikiano wowote sisi kama wilaya ya Mbeya. Wakati huo tunasubiri taifa waseme nini, lakini Mbeya tuko tayari kutoshirikiana nao kwa sababu hatuwezi kushirikiana na wahuni, hatuwezi kushirikiana na majambazi. Hiki kinachofanyika ni ujambazi. Tunavyosema ni ujambazi, tunaomba Tanzania ijue na dunia ijue kama uchaguzi mtendaji anatangaza mshindi na jeshi la polisi liko nyuma, hapo kuna nini? Sasa hivi CCM wamebadilika, wamekuwa ni majambazi wa kutumia silaha, kwa sababu jeshi la polisi linavyokwenda kwenye vituo limebeba silaha na mabomu, na huku wananchi wetu wakitazama unyanyasaji na wizi wa kura unavyoendelea. Na kitu ambacho ni kibaya, nahisi kwamba wanatamani kuiba roho zetu. Pamoja na kwamba wameiba uchaguzi, wamechafua, wamejitangaza washindi, tumeendelea kuwa na kesi mbalimbali tukituhumiwa. Wengine anakuambia walifanya hiki, wengine walifanya hiki. Kila siku sasa tumekuwa na zoezi, tunafanya riadha la kwenda kwenye jeshi la polisi kutetea watu wetu. Kwa hiyo hili ni jambo la ajabu, lakini nataka niwakumbushe Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie Watanzania kwa nini tumekuwa na vyama vingi. Tumekuwa na vyama vingi ili tupate eneo la kupumulia. Ukiminywa unapata eneo la kupumulia. Zamani wakati vyama vya siasa hakuna duniani kote, hata kwenye Biblia, ili mtu atwae madaraka alikuwa anatoa madaraka ni mtu yule shupavu mwenye nguvu, ndio alikuwa anaweza kuwa mfalme, ndio anaweza kawa rais. Niwaombe wa Tanzania na niwaombe jeshi la polisi, niwaombe CCM, Tanzania ni nchi nzuri sana. Madam tumekubali kuwa na utawala wa vyama vingi, niwaombe ebu watushirikishe tufanye uchaguzi wa uhuru na haki. Sehemu yoyote ikikosekana haki, watu wanajifunza vitu vingine vipya ambavyo sio utamaduni wetu. Na sisi wa Tanzania, sio utamaduni wetu kukimbilia msituni, sio utamaduni wetu wa kula mazoezi kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu. Ni wasii wasitupeleke huko. Kwa hiyo niwaombe vyombo vinavyohusika vikasimamie haki na vikatafakari uchaguzi huu, ukawafundisha kutafakari ni wapi tunakwenda na wapi taifa linaelekea. Tutafundisha watoto wetu kuwa majambazi wa kura, na kama mtu anaweza kuiba kura, je, rasilimali za taifa zitakuwa salama? Natamani dunia ijue na Watanzania wajue kwamba hatuko salama. Tukinyamaza hatuko salama, tukisema hatuko salama. Usalama wetu ni Chama cha Mapinduzi kujirekebisha, na serikali ya Chama cha Mapinduzi iache kutumia jeshi la polisi na watumishi wa serikali. Lakini pia nataka niwape ufahamu watumishi wa serikali, sijui hawasali hawalimu, jeshi la polisi sijui hawana Mungu. Yaani huwa najishangaa na washangaa ni Watanzania wenzetu. Na je, hawana roho? Hivi mimi naambiwa chukua makaratasi haya ukatumbukize kwenye box la kula huku nasali na kubali kumsaliti Mungu. Je, CCM na hicho kibarua nilichopewa kiko zaidi ya Mungu? Na waombeni wa Tanzania wote kwa ujumla, hasa watumishi wa serikali, mjitafakari vizuri. Kuna siku mtalipa haya mnayoyafanya. Ndugu waandishi wa habari, tumeshaeleza kwa kina kwamba hatutashiriki kwenye zoezi la kujiandikisha kuweka mawakala. Tumesema hatutashirikiana Na watendaji na wenye viti waliochaguliwa hatutatoa ushirikiano wowote, na tunataka Watanzania wote wajue utashirikiana na vipi na mtu ambaye hukumchagua.
Wakati wa zoezi la uandikishaji kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, baadhi ya majina yaliondolewa. Unakuta mimi nimejiandikisha namba 3, lakini unakuta mimi niko namba 103. Lakini kuna baadhi ya majina ya watu hayaonekani kwenye karatasi za kupigia kura. Na wenzetu walivamia vituo vya kupigia kura, wasimamizi wa uchaguzi wakiwapa namba baadhi ya watu ambao sio wakazi wa mitaa husika na kuingia kuanza kupiga kura. Kwa mfano, tuna mtaa wa Bomba Mbili, kata ya Mwakibete, waliandikishwa wanafunzi zaidi ya 180, wanafunzi wa Ivumwe Sekondari. Mwenezi wetu alikwenda pale, lakini jeshi la polisi liliwahi eneo lile na kumuondoa na kusimamia wale wanafunzi wapige kura. Sasa kama imefika mahali watoto ambao hawana uwezo wa kupiga kura wanaruhusiwa kupiga kura, manake hata sisi wazazi wenye wale watoto hatuna sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo kwa sababu wenzetu wanatulazimisha tusiwe na sifa, na sisi tunakubali. Kuna mtaa mmoja uchaguzi huu watu wengi hawakujitokeza kupiga kura. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Mkuyu huko kata ya Isanga. Tuliweka mtu wetu akihesabu mtu mmoja mmoja anayeingia kwenye chumba cha kupigia kura. Walipiga kura watu 87. 87. Matokeo yamekuja kutangazwa 319. Maana yake wameongeza zaidi ya kura 200 na. Sasa hii yote tulikuwa tukizunguka tukifanya research, lakini kuna vijana wetu walipigwa, walitekwa wakitumia gari namba T204 CCK Land Cruiser Toyota. Mlangoni ikiwekwa nembo kufuta maandishi ni gari ya idara gani. Wamepigwa sana vijana wetu, wamekimbizwa wagombea wetu, wamefukuzwa kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini kubwa kuliko lote, baadhi ya watu walikuwa wanaenda kupiga kura wanakuta jina lake limeshapigwa kura. Na mimi nikiwa kama coordinator baadhi ya maeneo nilisimama na baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, lakini waliruhusu wale watu waingie kupiga kura, na waliingia ndani kupiga kura kwa jina la nani hatujui, kwa kutumia nini hatujui. Kwa hiyo uchaguzi huu hatuukatai tu, lakini hatuwezi kushirikiana na wahuni. Nchimbi hana uwezo leo hii wa kujibadilisha kuwa ni msimamizi wa daftari la wapiga kura la kudumu, wakati yeye ndo aliandaa watu kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa. Nchimbi, mkurugenzi wa jiji Nchimbi akiwa ndo msimamizi wa uchaguzi, ndiye aliyowatumia walimu, ndiye aliyowatumia askari kwa kuwalipa wavuruge uchaguzi. Sasa leo tunaendaje kushirikiana naye kupeleka mawakala kuwapa wakati yeye ndio kiongozi? Tunamkataa Nchimbi, akiondolewa tuko tayari kupeleka watu muhimu kusimamia daftari la upiga kura la kudumu, lakini akiendelea hatuko tayari kushirikiana.
Kwa majina naitwa Sada Atiki, ni mjumbe wa kamati tendaji ya Baraza la Wanawake Mbeya mjini. Tuko katika kuelezea changamoto mbalimbali za uchaguzi au uchafuzi uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Viongozi wetu wameelezea, wametoa takwimu mbalimbali na jinsi gani ilifanyika. Naweza nikaongelea tu kwa ushahidi, kama mimi hapa niliandikisha nilikuwa mtu wa 79, lakini jina langu lilikuja kusomeka 210 wakati wa kupiga kura. Mimi ninachosema au kuwaasa wenzetu Chama cha Mapinduzi ni kwamba hawako tayari katika kuipokea demokrasia ya nchi hii, hawakujiandaa na hawako tayari. Kutokea asilimia 25 ya demokrasia iliyokuwepo 2009 mpaka 2015 na wameishusha mpaka 0. Kutokea kupata wenye viti 72 2014 mpaka kupata wenye viti 0. Ni kwamba wameishusha demokrasia na hawajaipandisha demokrasia. Mimi naona wao ni hofu na wanapata aibu kwa kuwa wao ni watawala, na kwa kuwa ni watawala walitakiwa kujivunia kuipandisha demokrasia kutoka asilimia 25 mpaka sasa tulikuwa tunaelezea asilimia 45 mpaka 50, lakini imeshuka mpaka 0, na wanashangilia kwa kuishusha demokrasia kwa kiwango kikubwa kwa kiasi hicho hapo.
Kwa jambo lingine tena, sisi kama Chadema tunajiamini kwamba sisi ni washawishi na tumeshawashawishi wa Tanzania katika elimu ya uraia kuhusiana na demokrasia sana, na wananchi wameamua. Na mwaka huu kulingana na uchafuzi wa 2019, wananchi wengi walikata tamaa ya kujiandikisha kwenye daftari la makazi kwa maana ya uchafuzi wa 2019. Waliojiandikisha wachache sana, na ndio maana waliamua kutumia nguvu ya wanafunzi. Kila mahali walichukua wanafunzi. Kuna vijana waliowekwa makambini, kwa mfano kata ya Iganzo kulikuwa kuna kambi ilikuwa inaendeshwa vijana zaidi ya 300 ambao ndio walikuwa wanapiga kura kwenye kila vituo na walikuwa wanatembea na tina. Yaani akipiga kituo A anafuta na tina ule wino, anaenda kituo B anapiga kura. Kwa hiyo hayo yote sisi tuliyaona kama tathmini kwa chama chetu. Tuliona kama ni ubadhirifu wanaofanya. Sisi tunasema wanajidanganya wao, wanajitekenya wao. Watanzania sasa hivi wameelimika. Aibu ni ya kwao kwa sababu wamepokea demokrasia ambayo wanashindwa kuitimiza. Wameishusha kutoka asilimia kwa mkoa wetu wa Mbeya, nikichukulia hususan jiji la Mbeya, tulikuwa tuna asilimia 25 ya demokrasia, leo tuna 0. Leo chama tulichokuwa tunajivunia kama ni chama kikuu cha upinzani jimbo letu la Mbeya, leo tuna 0. Tunaona aibu sana kuiona eti Chauma leo ndio inapata mwenyekiti kuliko Chadema yenye watu.
Kwa majina naitwa Sada Hussein Idi, ni mwenyekiti wa kata ya Iwambi, baraza la wanawake, pia ni mwenezi wa BAWACHA jimbo Mbeya mjini. Hatupeleki mawakala katika uchaguzi katika daftari la kudumu kwa sababu hata mimi nilikuwa wakala kituo cha Iyunga Sekondari. Kila kitu walikuwa wanafanya wasimamizi. Anakuja mtu sio mkazi wa mtaa huo, unapinga, wanasema atapiga kula. Anakuja mwanafunzi mdogo kabisa miaka 16, unapinga, wanasema atapiga kula. Sasa hakuna haja ya kupeleka mawakala kwa sababu wenyewe wana maamuzi yao na mipango yao. Anakuja mtu si jina lake unamfahamu, wanapinga. Mimi kama wakala nilikuwa na nakili majina ya wapiga kura wote na namba zao, lakini alikuja mtendaji wa kata, ile daftari akaninyang'anya, akachana majina yote. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kuwa na wakala, kwa sababu kila kitu wanapanga wenyewe, wanafanya wenyewe. Na tuwaachie wakaandikishe watu wanayewataka, wakafanye wanachotaka, kwa sababu mpango wao hawataki upinzani, hawataki demokrasia. Uchaguzi huu umefanya kwa sababu ya kuridhisha wakubwa nchi za nje, ndio wakasema tufanye uchaguzi danganya toto, lakini haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Mawakala hatukuwa tuna lolote la kufanya, kila unalopinga la haki. Mimi niliingia kile kituo nina simu, akasema zima simu, nikamwambia kifungu namba ngapi? Akasema nimesema zima simu. Umefika muda wa kuhesabu kura, akasema mgombea wangu nataka aingie ndani ya hesabu kura. Akasema haingii. Kwa nini? Nimesema. Kifungu namba ngapi? Hakuna kifungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kupeleka mawakala kwa sababu sisi ni wadhaifu, ni wanyonge. Basi wenyewe wawachukue maaskari, walimu na wengineo wote ndio wakawe mawakala wao, kwa sababu hata tukienda tunapoteza muda wetu, hatusikilizwi, hakuna la ziada. Hivyo basi mimi pia kama mwanamke, kama mama mwenye uchungu ninayependa demokrasia, kuweka mawakala ni kupoteza muda. Tunaweka mawakala leo, lakini kwenye uchaguzi hakuna kinachofanyika, hakuna majadiliano, hakuna ushirikishaji, kila kitu kina maamuzi yake. Hivyo basi ni jambo jema kutoweka mawakala kwa mustakabali wa chama.
Nashukuru sana na lazima tuzungumze kitu kimoja kwamba tumezungumzia masuala ya mawakala wa uandikishaji wa daftari ambalo linaanza tarehe 27 ambalo leo walitakiwa waape, lakini sisi tumesema kwamba hatutapeleka, na kama ambavyo wengine wametoka kuzungumza ni kwamba hatutapeleka kwa sababu tumekuwa tukiweka mawakala katika orodha, katika uandikishaji wa orodha ya wapiga kura katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa tulipeleka mawakala, lakini tumekuwa tukiona kanuni mbalimbali za uchaguzi zikivurugwa kwa kutumia mkurugenzi au maafisa watendaji wakishirikiana na polisi kwa wale ambao hawakuwa na sifa waliopelekwa kuandikishwa, na sisi tuliweka mawakala. Mawakala wetu walipuuzwa, hawakusikilizwa mahali popote, walipuuzwa kabisa. Sasa sisi tuende leo tukaweke kwa ajili gani? Tunakwenda leo kuweka mawakala, tunaambiwa kwamba watakao kuwa waandishi wasaidizi Wa hilo daftari la uchaguzi la kudumu ni hawa maafisa watendaji na maafisa wa mitaa, maafisa watendaji wa mitaa. Hawa wametoka kutuumiza juzi tu. Hawa wametoka kutuumiza juzi tu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, katika uandikishaji wa orodha ya wapiga kura. Leo hii kidonda gani ambacho kimepona, mimi nikakae naye tena siku 7 eti tunaandikisha au tunaboresha daftari la wapiga kura la kudumu? Kwa sisi tutakwenda kujiandikisha, ndio tutakwenda kujiandikisha. Na kama alivyosema katibu wangu kwamba tutavuka mto tutakapoufikia. Na tumeshasema kwamba no reform no election. Kama hakutakuwa na mabadiliko katika baadhi ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi. Na hatusemi kwamba Chadema hatutashiriki uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi.